Kwa majina naitwa Musa Piliton Msukwa. Lakini jina famous nafahamika kama Baba Atu, ndo jina ambalo limekuwa famous sana mtandaoni na ndo nalitumia naweza nikasema. Sio peke yangu, lakini unavyomzungumzia Baba Atu lazima umzungumzie Mama Atu sasa. Nachoka mimi Mama Atu.
Unachoka nini? Kwa majina naitwa Iveta Queen Bakule, ni mwigizaji, ni content creator almaarufu kama Mama Atu.
Nitambulishe sasa na mimi. Irudie ili watu wasihisi masiara kwamba niko na Baba Atu Piliton.
Umenitambulisha.
Nachoka mimi Mama Atu, nakubatua sasa hivi. Yaani kama naongea naonekana kama ninazima nini.
Nipo na mume wangu anaitwa Baba Atu.
Yeah. Ehe, sisi Atu tumemwacha yupo kwa bibi yake.
Atu yupo wapi?
Sisi hapa ni wachekeshaji tumejikita huko. Kwa sababu saizi pia uchekeshaji ni kazi tu kama kazi zingine. Kwa hiyo tumejikita huku nachekesha, lakini pia nafanya mitandaoni, pia nafanya pia stand up comedy. Nipo Cheka Tu, ni comedian, nafanya pia stand up comedy, ucheshi wima naweza nikasema ipo hivyo. Kwa hiyo nimefurahi leo hii, wengi wamekuwa wakiulizwa kwamba hiyo couple yenu iko vipi, maswali yamekuwa mengi, naweza nikasema leo nitayajibu nikiwa Gavoo Media na nimefurahi sana. Nipo Gavoo Media hapa, kwa hiyo nitajibu maswali yote ambayo yamekuwa yakiulizwa sana mitandaoni kwamba hivi ndio jinsi ulivyo, kwa sababu ukiwa huko wengi huwa wanahisi kwamba hivi baba yetu na mama yetu mbona kama wanafanya vitu viko serious sana. Yaani kuna watu wengine wanasema hivi, mbona kama unamfokea sana mama yetu, ni serious. Yaani ndani ya sini zangu wengi wamekuwa na maswali mengi. In short kwamba ni content, huwa tunafanya content kwa ajili ya kufikisha ujumbe pia kwa jamii. Na mara nyingi content zangu huwa zinalenga sana uhalisia, ni mambo ambayo yanatokea katika jamii. Nadhani ipo hivyo. Huyu ni mama yetu naye ni mpole kama alivyo hivi hivi, huwaga haongei, yani yeye ndo jinsi alivyo. Kwa hiyo kidogo mimi ndo mcheshi hata kwenye maisha tu ya kawaida, ni mcheshi kidogo, lakini mama watu wangu hapa huwaga yeye ni mpole. Nadhani kuna maswali hapa, nadhani wanasema vya blue ndo vya kwangu eh? Vya blue ndo vya kwangu. Ngoja kabla sijavijibu ninywe kwanza juisi. Sio kasema baba tu mbona kama
Natumia jaza.
Nachoka mimi mama. Kuwa romantic. Mwanamke anatakiwa anakunywa juisi kidogo.
Haya, nisogezee.
Una tumbo ya kumaliza hii juisi wewe. Nakujua nini? Au ngoja nikupunguzie. Sio kasema hivi, ugomvi tukarudi nyumbani ikawa ugomvi. Haya sasa nianze kikaratasi cha kwanza. Inasemaje? Sema je. Ili sasa nakuuliza wewe, sio langu, ili alinihusu. Ili inatakiwa ujibu wewe mama watu.
Ndio uliza.
No, usiangalie. Ngoja kwanza. Je, ni kitu gani umejifunza kutokana na maisha yetu na ungetamani kuhadisia?
Sana nauliza.
Narudia mama watu, labda pengine nimeenda haraka haraka. Je, ni kitu gani umejifunza kutokana na maisha yetu? Yaani maisha yetu sasa sisi. Sio kasema maisha ya Gavoo Media. Maisha yetu sisi na ungetamani kuhadisia. Yaani sasa hapa mama yetu, hebu twende tiririka mama.
Kama hamna nilichojifunza.
Mama tu miaka 3 ama ulichojifunza. Hebu kwa serious bwana. Hebu na watu wanaangalia hapa. Yaani ni kitu gani umetamani kwenye hii couple yetu? Vyote tunavyokufanyia mama tu, hebu kumbuka bwana, usio kwanza kunaelia hapa.
Hebu niulize swali tena.
Mama tu, hii swali najua kabisa nimeshaeleweka hadi nimetupa kikaratasi mama.
Wewe niulize tena.
Kulisiti kote huko mitihani ni halali ulifeli form 4. Je, hata swali kweli naanza kurudia rudia. Je, ni kitu gani umejifunza kutokana na maisha yetu
Vingi tu.
Sawa. Ngoja kwanza usijifanye saizi ndio unaelewa kwa vile naanza. Je, ni kitu gani umejifunza kutokana na maisha yetu na ungetamani kuhadisia?
Vingi sana.
Mfano sasa.
Mbona nipeke hivyo chapu chapu? Kitu cha kwanza.
Ninavyokutoa auti mama tunavyo kama ile kwa sababu si ni maisha tu ya kawaida. Ina maana tunazungumzia hata kwenye maisha, turudi tu kwenye maisha ya kawaida. Ulivyojifunza kwangu. Mbona vipo vingi?
Kipi?
Usifanye ujue alafu watu wanaona hapa mama watu.
Hakuna nilichojifunza kutoka kwako, labda kwenye maisha yetu binafsi. Mimi hapa nilivyokufundisha, si ndio?
Sawa, hata hivyo tu unaweza ukasema.
Nimejifunza vitu vingi kutoka kwa huyu, lakini nahisi mimi ndo nitakuwa nimemfundisha kwa sababu nimemkuta ni mshamba. Actually Wanyakyusa hawajui kila kitu.
Matu unajua kutoka hapa Gavu kuna maisha mengine baada ya kutoka Gavu. Kwa hiyo unaweza ukafanya masiala ila ikaja ikakukosti tena baadaye. Endelea.
Kwani sijakufundisha jamani?
Vitu gani umenifundisha vitu gani wewe? Kwanza kwa sababu kama ukisema vitu ulivyonifundisha labda ushauri. Vitu vingi mama tu kwa mfano kama nini wewe na kitu chenye wewe umenielekeza ambacho mimi najua kweli mama tu umenifundisha ni kupanga tu na ile kitanda.
Sasa
Yaani kutafuta engo ya kitanda. Ila kuna vitu vingine wewe umenikuta kwa sababu nakuelekeza. Wewe mpaka unakuja kufungua lile genge, aliyekuwa anakuelekeza pale genge kwamba
Sasa hilo swali ni lako au ni la kwangu?
Sawa, sawa, jibu basi. Mimi nikaonekana nina vimaneno maneno. Nachoka mimi mama tu.
Nimejifunza vitu vingi kwamba wanaume siku ya kwanza kwanza mwanaume anakuja kuapproach anakuwa tofauti na maisha sasa yanavyokuja mnapokuja kuishi.
Mama tu kwa sababu kama mimi mbona nilikuja ngoja kwanza hebu endelea, usije ukaharibu mbele eh?
Mwanaume akija kuapproach anakuja perfect, yani anakuja kabisa mimi ni fulani nataka tukiishi tukianzisha mahusiano inakuwa hivi. Ila sasa baada ya kumkubali, kama mwanzoni vile alikuwa anakuapproach alikuwa anakuhudumia.
Lakini mama ngoja kwanza, labda samahani kama nitakuwa nakatisha, lakini pia Mungu anakupa kufanana naye. Ina maana kama mtu utampenda jinsi alivyo ndo jinsi alivyo.
Kwa mimi nilikupenda jinsi ulivyo.
Sasa naona kama unataka uanze kuzungumzia issue gani. Hebu tuone malizia hapo mbele. Wala pengine nisikukatishe.
Haya sawa, basi endelea, naona hilo swali umelielewa.
Ngoja tu uendelee kwa sababu wewe mama watu ulitaka uzungumzie tabia. Kwa sababu mimi ninachojua wewe kwenye unataka uende mimi nakujua. Swala la kuongea ongea mama watu, hiyo inakuwa tu ni nature ya mtu, sio mpaka uanze kuongea kwenye vyombo vya habari kwamba eti alikuja mtakatifu. Kwani kuna mwanaume ambaye anakujaga eti anapiga kelele? Si kuna kila mwanaume na mbinu zake za kivita anavyokuja ku approach. Mimi nilikuja kiupole, sikatai. Lakini mama tu twende kwenye sifa zingine. Nisifie sifa zingine.
Hakuna sifa nyingine, ndio hiyo moja.
Kwa hiyo kwamba nilivyokuja kwa approach nilikuwa mpole, alafu baada ya maisha ya kawaida nikawa mkali.
Sasa ndio ukaanza kuonyesha uhalisia wa wewe ulivyo. Yaani vile ulivyokuja ulikuja na sura ya seme sijui ni kondoo.
Mama Chanja, maswali yako mengi. Hebu tuone soma karatasi lingine.
Hebu labda mimi nikuulize swali.
Ulize tu swali langu.
Hebu sasa swali hapa.
Naona kama unataka uanze kumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mpaka useme sifa za ndani.
Ngoja nikuulize swali wewe. Na haifunguki.
Imeshafunguka hicho upande wa huku mama tunachoka mimi mama tunachoka mimi. Kama hapo nikisemaga hivi elimu yako ni ya kusuasua unakataa.
Ni kitu gani nikifanya huwa unahisi kupendwa na kuthaminiwa sana?
Yaani kwamba?
Ni kitu gani nikifanya huwa wewe moyoni mwako unahisi kupendwa na kuthaminiwa na mimi hapa?
Ila for sure kabisa. Hapo sawa. Hiyo swali kidogo umenikosha hiyo. Mimi mama tu niseme ukweli. Mimi na wewe tumeishi muda mrefu. Ila mimi kitu ambacho waga unanikosha, yani ile kwamba serious mwenyewe na feel proud. Ni ile kwamba nimekuachia hela kama ile siku ni hiyo Jumatano siku hiyo tumetoka kwenye jumuiya. Nilikuachia 3000. Nikakwambia uchukue dagaa. Mimi nikaingia zangu job. Yaani najua kabisa nipo job, najua kabisa nikirudi nakutana na ugali na dagaa. Alafu nilivyorudi nikakuta umechanganya dagaa na cabbage. Yaani waga tunakuwa surprise, yaani unanichanganyaga mimi kwamba na fly fly kwamba kuna baadhi ya muda unajiongeza. Acha tu hivyo. Alafu kuna ile kwamba mama tu kuna ile siku ambayo mimi kikweli kuna vitu kifanyaga na fly. Mfano ile siku ambayo bi mkubwa alikuwa anaumwa siku ile. Ukashuka nyumbani nilikwambia mama tu tumtumie nauli. Tumtumie nini hela ya hospitalini, ukajiongeza ukaenda. Kile in short ile siku mimi nilifurahi ila sikukwambia tu. Kitendo tu cha kwenda kwa mama yangu siku ile Ukaenda ukaonesha, yani ulionyesha upendo mkubwa sana. Of course nilifurahi. Kiukweli hicho cha kwanza. Yani uwaga ni mtu ambaye una upendo. Sikusifii, sio kwamba nakusifia, lakini ndo kidogo hicho kicho ile siku kidogo ilinifurahisha.
Sasa mimi sina upendo, ni nature. Kwa mwanamke wa kawaida angekuvumilia wewe na huo mdomo.
Ile siku ilinifurahisha sana mama watu wangu. Hichi ndo chako sasa, nakuuliza tena. Upo tayari? Hebu kunywa kwanza soda mke wangu. Sija akasema hivi alikuwa amejaa.
Niulize swali labda hapa nina pressure.
Akunywa kwanza, kunywa kwanza. Taratibu.
Haya mapenzi ya ghafla ghafla.
Usinywe ule ule upande uliotumia mama. Tunajua utakuwa romantic, ulishatumia huu upande. Tumia hata huku. Hii ni glasi. Nachoka mimi mama tu. Je, ikitokea nimepoteza kumbukumbu. Je, ikitokea nimepoteza kumbukumbu, ni kitu gani hutatamani nikumbuke? Mimi sasa huyo. Ikitokea nimepoteza kumbukumbu.
Ukumbuke sasa kuhusu nani, mimi au wewe?
Ngoja kwanza, ni kitu gani yani sikiliza. Je, ikitokea nimepoteza kumbukumbu, mimi ni kitu gani hutatamani nikumbuke?
Ma ex zako. Chengine. Nitatamani tu ukumbuke vingi sana kuhusu mimi hapa.
Hutatamani. Sasa ni
Sitatamani ukumbuke maheksi, michepuko.
sasa ma ex mama watu ungeachana nao. Mbona nataka shetani ajiinue tena? Sisi mambo haya yashaishaga mambo ya ma ex. Mimi saizi nipo na wewe. Sasa unaanza kuzungumzia tena. Kwa nini napenda shetani ajiinue?
Michepuko ipo mingi, unaweza kumbukumbu zikarudi ukakuta umeshanisahau mimi hapa.
Haya, twende. Hicho ukikisoma mama watu unatupa.
Subiri kwanza.
Kwa hiyo wewe ina maana binafsi.
Kwa mfano mtu akitaka kujua Pilton wewe ni mtu wa namna gani, utatuambia nini?
Yaani
Kwamba kuna mtu anatamani kujua kwamba Pilton ni mtu wa namna gani.
babatu kama babatu.
Ndio.
Yaani sasa mama, nipa swali jepesi wewe.
Sasa tudefine, wengi hatukufahamu.
Ukitaka yani babatu kwanza, ukiacha tu maisha ya sanaa. Mimi ni mtu wa dini, ni mkarismatic pure kabisa, napenda sana kusali. Kwa hiyo ukiacha tu haya mambo ya kuigiza igiza, nacheza content nyingi tofauti tofauti, mara nimecheza mganga, mara nimecheza mimi mkali, mara nimecheza navuta bangi. Hizo zote ni content, lakini ukija tu kwenye maisha ya kawaida, mimi tu jinsi nilivyo, mimi ni mtu sana wa gospel, napenda sana kusali. Kwa macho ya nyama unaweza kusema sifungagi mama watu. Kuna muda mwingine nafungaga ila wewe sikwambii. Kwa sababu sasa wewe mpaka nikwambie muda wa kufunga, wewe hujui nakuwa nafunga muda gani.
Lakini mbona chakula unakula?
Ila kwenye ukija tu kiuhalisia, mimi ni mtu sana wa gospel. Yaani ni mtu sana napenda sana kusali. And ukija kwenye tu masuala haya tu ya kawaida pia najitoa sana. Sio vizuri kujizungumzia mambo ya kujitoa, lakini mama tu mwenyewe unaonaga. Ni mtu ambaye najitoa sana and ni mtu wa kujishusha. Naweza nikasema nipo hivyo. Mama swali yangu.
Zamu yangu kuuliza swali.
Sasa ndio ulikuwa unaniuliza?
Hasa ndo unanitolea swali. Wewe subiri nikutolee.
Unaniuliza double double sasa ina maana. Si umetoka kuniuliza mama?
Hilo lilikuwa swali la nje, nitamani tu watu wajue kuhusu wewe.
Mama, twende tu kwenye vikaratasi. Mbona ina maana wewe unapatia nafasi ya kuniuliza maswali yako binafsi. Haya mengine utaniuliza nyumbani. Tuzungumzie makaratasi kwenye vikaratasi.
Na inaanza swali, ni kitu gani sijawahi kufanya na ungependa mimi nikufanyie?
We mama tu.
Kwani kuna watu wangapi kukufanyia?
Ni kitu gani?
Sijawahi kukifanya ila unatamani au ungependa nikifanye? Hakuna.
Hamna mama tu, vipo.
Vyote nimemaliza.
Mama tu, nisikilize. Wewe umenifanyia vitu vingi, ila mimi kuna kitu kimoja toka nikufahamu. Yaani sijawahi kukisikia hata mle ndani unakizungumzia wala hata kukiongelea, yani sijawahi kusikia. Sio kwa ubaya, lakini unaweza kusema hivi mbona anasema hivi? Japo sio muhimu sana, lakini mimi kuna huwaga tu napenda, yani kama ikitokea siku moja unifanyie ile kwamba yani kwamba uniweke love bite.
Kitu gani?
Kuweka love bite sijawahi for sure toka nimezaliwa.
Kwa hiyo ndio kitu natamani nikufanyie.
Hata mimi nikikuweka sio mbaya, sio kwamba kwamba inaweza isionekane love bite, alafu hapo unakubatua dogo.
Sasa wewe ni mweusi.
Tuache tu masiara.
Sasa tukiachana na rangi wewe, yani hapo sasa love bite itaonekanaje?
Unanijuaga vizuri. Hebu ongea tu na hichi ni kipindi. Yaani unakuwa kama unanizalilisha sasa. Wewe si ulinipendea hivi hivi rangi?
Sasa ndio maana sijawahi kuwekea love bite kwa sababu najua.
Alafu mimi nikwambia hivi ni maisha tu ya daa dogo, maisha tu ya daa. Mimi nina kiweusi fulani cha kuteleza. Hata nikuonesha wewe si unazionaga hata picha za utotoni pale. Kimaji ya kunde fulani.
Basi jichubue ili upate hiyo love bite.
Umesikia dogo? Love bite inaonekana mbona? Mimi napenda sana kwamba ikitokea hata siku mama au upande wa huku, upande na siku huku ndo kidogo kuna kirangi fulani kinaweza kikaonekana.
Labda jichoni, lakini labda ujichubue hapo.
Ukiniweka hata love bite kidogo tu.
Dogo naweza nikafurahi. Kwanza hiyo siku sitalala. Itokee hata siku moja tu. Yaani hicho kitu kinifanyia. Wallahi. Si hela ya mchezo hii hapa. Hela ya kusuka hii hapa.
Kwa hata sasa hivi nikikufanyia unanipa hela.
Inategemeana sasa. Naweza? Mwenyewe ushatoka kunikandia hapa, wewe sijui mweusi, sijui nini. Haya ngoja na mimi nikuulize. Ila hiyo LoveBite inawezekana?
Ndio swali. Haliwezekani.
Kwamba rangi yangu ni nyeusi. Nashukuru mama watu.
Swali mbona refu?
Swali ni refu kweli. Je, kuna mabadiliko yoyote ungependa kuona katika ratiba yetu au jinsi tunavyotumia muda wetu pamoja?
Hebu rudia swali.
Je, kuna mabadiliko yoyote ungependa kuona katika ratiba yetu au jinsi tunavyotumia muda wetu pamoja? Kuna mabadiliko yoyote labda ungeona? Unaona labda yakichange itakuwa sawa. Lakini naona mabadiliko mbona hamna kuboresha. Sababu hata ukitaka out na kutoa, labda nisikujibie.
Mabadiliko yapo mengi tu.
Au kusema nachelewa kurudi na wai.
Wewe unawahi wewe.
Hebu jibu, lakini mimi naona ili swali tu kwako ni jepesi.
Mabadiliko ni mengi. Ni kudefine wapi?
Hamna mabadiliko, mimi sioni hapa mabadiliko. Hii swali naona kama lilikuwa alituhusu kwa hii. Kwa sisi mama yetu kwenye mapenzi yetu alituhusu.
Linatuhusu vizuri.
Tusimruhusu shetani ajiinue mama yetu. Hili swali alituhusu. Hii swali. Kwa sababu wewe mwenyewe si unaona. Labda lijibu.
Mabadiliko mengi, yani kuna hali fulani hivi ya upendo nahisi kama imepungua. Kwa nahisi kama ukifanya mabadiliko hapo ukaongeza. Yaani uongeze upendo fulani hivi hivyo nitaenjoy sana. Hayo ni mabadiliko ya kwanza kabisa ukiachana sijui na kuwahi, sijui nini.
Kai kurudi vinavyowaigi.
Yaani hata ukichelewa lakini kuna hali fulani, kwani mtu si hata anaweza akawa mbali lakini
Unaniagiza cabbage najiongeza, naleta nyama. Sasa mabadiliko.
kuacha 2000 unajiongeza unaacha hata 10,000 ni mabadiliko.
Siwezi. Hata kama mama tupo kwenye kipindi. Unajua yaani mimi sitaki nilazimishe vitu. Wewe kama ratiba yako yani kama nitaacha 5,000 nitaacha 5,000. Uwaga najikuna napojikuna. Sehemu naweza kujikuna ndo najikuna hiyo hiyo. Nisikuhakikishie uongo. Uliza, uliza, uliza. Twende na muda, nisikuhakikishie uongo.
Nitafute swali refu.
Nimeshazoea kukuachia 3,000. Eti nianze kujiinua nikuachie 6,000 mama watu. Siwezi. Labda kama hela ya umeme utakuwa unatoa wewe.
Tulie.
Mbona kaswali kafupi hivi?
Ndio hivyo utulie.
Hichi sio chenye, hichi tunajibu wote, si cha kijani.
Unahisi kwa nini? Unahisi kwa nini watu wanachiti? Mama, mama, mama.
Hii swali umelitoa humu wewe?
Nijibu kwanza.
Hamna, hichi ili tunajibu wote. Uzuri ni cha kijani, tunajibu wote.
Basi nijibu kwanza.
Amesemaje?
Unahisi kwa nini watu wanachiti?
Kwa mimi hapa hilo swali rahisi, ila kwako litakubana tu. Kwa sababu mimi ni mwanaume. Ukija kwenye dini mama watu, sio kwa ubaya. Mimi sio kwamba najitetea.
Hey.
Sijawahi kukuchiti. Nimewahi kukuchiti? Umeshawahi kukutana na message yoyote mle ndani?
Hadi message.
Sisi wanaume mama watu tuliumbiwaga tamaa. Hii tu ni nature. Lakini japo mimi sina hiyo tabia, ila sisi wanaume mama watu tuliumbiwaga tamaa. Unaona?
Sasa usitetee tu upande wako wewe, sasa define kwa watu wote.
Unaweza kuwa wewe sasa wewe Eliza. Wanaume sisi mama watu sio kwamba uwaga tuna cheat, sometimes tunapenda. Hamna. Muda mwingine shetani sisi anatutumia, yani anakuja kwa kasi. Wewe mwenyewe unaonaga. Haya, tuchukulie mfano. Tena mfano mzuri ni wewe mwenyewe. Ile siku wakati yule jirani mama nani, mke wa nani yule, kile chumba cha mwisho kule. Ile siku mpaka anaenda kuoga. Ananiambia hivi, baba tuniletee sabuni. Na wewe ulikuwa unasikia. Sasa ile sio jaribu. Na mume wake hayupo.
Kwa hiyo siku shetani ndo alikuwa sabuni au shetani alikuwa wapi?
Ndio maana nasema hivi, yani shetani sisi muda wote anajipendaga kujiinua tu kwetu.
Acheni kumsingizia shetani
Japo mwenyewe uliona nilienda nilimpa nikarudi, sikutaka nipige naye story. Ila nilijua kabisa hapa ni shetani anataka nitumie. Lakini nikasema mama watu, nimekosa nini kwa mama watu?
kwamba wewe hauchiti.
Nachoka. Mimi si cheat. Mimi sio Mungu, mimi si cheat.
Ete simu yako
Yaani kwani wewe simu yako sikuachia mama? Yaani nini sasa simu si hapa? Simu ya nini sasa?
kwamba kote naruhusiwa kuingia.
Mama watu na wewe. Simu si hapa, kwani waga sikuachii simu? Uzuri password unaijua. 2020 biashara imeisha.
2020 hapo si mnatuachia mkiwa tayari imeshafuta message.
Nifute nini? Mimi hapa hata kama hapa naweza nikasema nikuachie. Nifute nini? Angalia mara mwisho nilikuwa na chat na nani? Unaweza kusema hivi, oh baba watu nini huyu mshikaji wangu Ernest huyu. Utasema oh, ngoja usije ukaanza kusema hivi.
Tushawazoea nyinyi mnasema majina ya mitandao.
Huyu madam boss sawa anakuaga tu na utani. Ni kunitaita hivi mai hivi hivi sika vya kawaida tu. Sio kusema eti uanze kumind hivi hivi. Mimi unamjuaga. Kwa hiyo in short tu mwangalie wa kwanza ni nani?
Yaani kunionyesha hivi simu haimaanishi kwamba hauchiti.
Mama watu.
Alafu sasa nataka tu nibadilishe jina siku.
Sasa watu wanasave mke wangu, mtu anaweka kopa unasave.
Hii si ni kwenye huku kwenye mixed by Yasi.
Ndio unasave mama tu.
Voda nimekusevuje?
Kwa kila laini umesave jina tofauti.
Ogopa, eh? Sasa lazima nachochea, ndio kama vile mabadiliko. Tunatafuta mabadiliko. Sio kuna kikatasi fulani hivi kilikuwa kimepita, wamesema mabadiliko.
Mabadiliko unasave huku na huku.
Huwaga napenda kubadilika. Mara huku kwenye Voda nimekusave mama watu. Unakuta Tigo nimekusave la Azizi.
Muuza mka. Nionyeshe.
Ogopa sana mtu kwa kusave la Azizi.
Nionyeshe yule Azizi.
Sasa si mdogo nimeacha. La Azizi. My heart, my sweet. Alafu kushua mama watu, tuache tu masiala, huwa unanikosha. Mke wangu. Huwa unanikosha. Mama chanja.
Aya, nijibu swali, bado sijaelewa majibu yako.
Mama watu huyo.
Kwa nini watu huwa wanachiti?
Si nimeshajibu. Sisi wanaume.
Sijazielewa hizo pointi zako kwamba sijui nini.
Yaani sisi kuchiti sometimes tu sio kwamba tunapenda, ni tamaa tu. Kwa sababu unakuta mwanaume hamna kitu unachokosa kwa mpenzi wako. Ila sema tu ndio ile unakuta yani usimeje. Alafu hicho nyingine mimi naionaga hata idadi. Unajua wanaume tuko wachache mama watu.
Ndo mchiti.
Sasa si tuko wachache. Kwa hiyo nyie mpo wengi. Unaona ukifuatilia wapi ni Canada. Canada ndo wanawake wamezidi. Sio uongo. Unaweza wao waga nahisi vitu vyangu vya uongo. Canada wanawake ni wengi kuliko wanaume. Kwa hiyo kwenye mfumo wao, takwimu yao inasemaje? Ikifika 2030.
Yaani ukiona mwanaume ameshaanza kuwaza eti sijui wanaume ni wachache, huyo tayari kuchiti unajua ni process.
Hiyo nimezungumzia Canada.
Kuchiti ni process kwamba yani huwezi kuanza tu ukakuta kikombe ukakibeba.
Canada.
Lazima ukifika siku ya kwanza utaangalia kikombe kipo, utakiacha. Siku ya pili utakuta tena kipo, siku ya tatu utataka ukisogelee uone ndani kuna nini. Kuchiti ni process. Ukishaanza kufuatilia sijui Canada sijui wapi, ina maana wewe umeshaanza kufuatilia kwamba wanaume ni wachache, wewe umejuaje? Kwa hata siku ukichiti kwamba utasema kwamba nimemsaidia wanaume tupo wachache.
Muda mwingine mama watu mimi naonaga sawa unatusema, una sawa wewe unazungumza, alafu usio unazungumzia wewe unajizungumzia hata wewe.
Kuchiti ni process. Yaani ukiona mtu amechiti sio kwamba eti inatokea papo shetani kakupitia.
Chanzo sikiliza mama tu, umeshaongea. Chanzo sasa tuende kwenye chanzo. Chanzo pia hata nyie mnachangiaga mama tu.
Tunachangia nini?
Kwa sababu mimi tena napendaga sasa kukutolea mifano wewe. Kama kile kipindi umeniambia hivi nimeenda msibani. Hii kipindi sijui nani alikuwa amepata ajali sijui mkaenda msibani. Wewe urudi muda gani? Yule dada yako aliwahi kurudi tu, akawahi kurudi ukasema hivi sijui nabaki sijui kuna nini. Mara wewe watu unakuja lini?
Sasa si ni msibani?
Mara nabaki. Sasa kuna vitu nimeona kama hapo. Wewe unajua una mume wako. Wenzako wote wamesharudi, wewe unabaki yeye. Oh, sawa ni issue ya msiba.
Kama msiba unanihusu.
Hata kama msiba unakuhusu, unajua umemwacha mume wako nyumbani. Na pale unavyoelewa kuna wapangaji, kuna madogo wa chuo pale sijui Eliza na
Sasa ndio maana nikakwambia yani ukishaanza kujiwekea kwamba kuna mtu fulani means kwamba tayari umeshaanza kumweka kwenye target kwamba siku ikitokea pap ni wewe unampitia shetani.
wewe haitaki, wewe ushajua mwanaume ameumbiwa tamaa mama tu, usikae mbali. Yaani abiria linda mzigo wako muda wote.
Nitakuchunga muda wote.
Aha, unaona sasa kama
Unajua mtu akiamua kuanzisha tu safari, sijui mahusiano serious, ni mtu tu anaamua, lakini kuchiti mnaamua tu nyie.
au ni mama tu umesikiza mama tu au ni wanaume wengine. Ila mimi nawatolea mfano wenzangu kwamba waga wanashinda. Mimi siku ile nilivumilia sikatai.
Hadi mwanamke kuchiti waga inakuwa hivyo.
Lakini angekuwa yani mama tu kama kile kipindi angekuwa ni mwanaume mwingine. Eti unaenda kukaa msibani, msiba umeishaisha mama tu, unakaa tu we mara sijui nini, mara sijui mjomba amekuja naye tukamuoneshe tulikozika. Ni vitu ambavyo yani havina sawa, ni msiba sikatai, yani kweli mtu akisema msiba kweli anatakiwa na lakini jiongeze, usikae muda mrefu msibani. Wewe unajua kabisa mimi nawasemea wenzangu kwamba ingetokea ile siku ni mwanaume mwingine angechiti. Sababu ulikaa muda mrefu. Msiba wewe nenda unakaa hata mama watu hamna hata yani wiki mbili. Umeshinda sana wiki mbili na nusu. Mama tu ukakae mwezi msibani.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mwanamke anapojifungua pia akakaa miezi mitatu mwanaume anaweza akaichukulia ile miezi kwa ajili ya kuchiti?
Sasa hiyo ni issue nyingine, hiyo ni issue nyingine mama. Muda waga tunavumilia. Hiyo ni issue nyingine.
Sasa kama unashindwa kuvumilia wiki mbili za msibani utaweza kuvumilia ile miezi?
Mimi nilivumilia, sijajua wenzangu. Mimi nilivumilia, kwani waga sivumilie?
Mbona unaongea kwa hisia kama yani ni kitu ambacho kilikula?
Mkunywa juisi. Hebu shetani asikaribie kujiua, kunywa juisi. Mama tu.
La baba tu.
Shetani asije akajiinua.
Nimesha kuona wewe ni mzinifu wewe.
Lakini hakunaga roho na kataa kama hiyo ya kuchiti. Ni roho ya kuvunja. Mimi nakuuliza. Ngoja nikuulize. Mbona kama
Mbona unaniuliza maswali mengi?
lazima viishe. Lazima viishe mama tu. Twende haraka haraka maswali yaishe. Unajibu haraka haraka swali liishe. Ipi ni tofauti kati ya mapenzi na upendo? Tofautisha hapo mama.
Mapenzi na upendo.
Ipi ni tofauti kati ya mapenzi na upendo? Kama nakupa vyote unasema. Yaani ni issue ambayo unatakiwa wewe uwe huru sasa. Tusije tukaondoka hapo ukasema lile swali sikulitendea haki. Yaani tofautisha kati ya mimi sasa mimi upendo wangu, yes, yaani tofauti yake iko wapi labda? Mapenzi na upendo.
Hili swali ni gumu.
Sasa lina ugumu gani? Tofautisha kati ya mapenzi na upendo. Kama vyote nakupa kwa wakati pia unaweza ukasema.
Sasa huo ni upendo.
Kwa sababu kama upendo mimi pia nakuonesha. Sasa wewe tofautisha.
Unaweza ukampa mtu kila kitu lakini bado humpendi. Ndiyo.
Sasa basi swali halituhusu. Kwa sababu kama ni upendo mimi nakuonesha sana. Yaani pengine unajua kuna maswali mengine unashindwa kujibu kwa sababu
Unaweza ukampa mtu kila kitu lakini bado humpendi, yani yupo kwenye target zako kwamba huyu nikishampa hiki kitu ataingia kwenye target yangu. Ila wewe unaingia kwa, yani unapitia kwa njia kwamba hii ni upendo.
kwamba kuna katukio anakataka tu alafu akishapata.
Kama wewe ilivyokuwaga mwanzo, ulikuwaga unanipenda wewe, si umeanza kunipenda kipindi hiki.
Usitafutage shetani kujiinua mama. Alafu vitu vingine usio unaelewa.
Wewe mwanzoni kabisa unanitongoza mimi, ulikuja kabisa na upendo ule wa direct.
Sasa kwamba sasa tena unajua kile kipindi ndo watu tunakuwaga serious sana. Huwezi amini. Kile yani kama bora ungesema labda hivi mwishoni, lakini mtu kama anakuja, upendo upo sawa.
Kwa sasa hivi hakuna upendo.
Hapo katikati kile kipindi umenitibua tibua ile ndo nikasema. Lakini ukisema tu mama watu eti kwamba eti upendo wangu mimi kwamba eti watu waga tuna target tu, kuna baadhi ya vitu tukivipata upendo unaisha, ni uongo. Ni uongo. Mimi nilikupenda mzima mzima, yani jumla jumla.
Mimi haya kwa wale wengine.
Wengine wapi sasa?
Huoni sasa kama ni yani kuna tofauti.
Usitafute shetani ajiinue mama watu. Yaani niulize. Hilo swali naona kama lisije likamuinua shetani kwenye mapenzi, mahusiano yetu.
Mbona una pressure hivyo? Swali inasemaje?
Kama nimekuchonganisha usilisome.
Umewahi kunichiti mara ngapi? Umewahi kunichiti mara ngapi? Swali halijasema hivyo, mbona umeishtuka? Kama unahisi kama ningekuwa mnyama au tunda, unahisi ningekuwa mnyama au tunda gani? Na kwa nini? Yaani mimi hapa ningekuwa labda mnyama kwa hao wanyama ambao wapo kichwani kwako au tunda. Unahisi ningekuwa tunda gani au mnyama gani? Unaweza ukasema nyau
Yaani wewe mama watu kama vile ungekuwa ni mnyama.
au tunda.
Wewe mama watu kama ungekuwa ni mnyama. No. Kumbe umesema mnyama nikajua ndege. Ingekuwa ni ndege kama hapo na ndege ingeongezeka ningekuweka kwenye bata.
Kwa sababu gani?
Yaani mama watu ni mpole hata unavyo, yaani wewe kwanza si nikupendeaga mwendo unavyotembea tu, yani unatembea kistaarabu.
Kibata.
Sio kibata, tunachukua tabia zake. Ungeweka na ndege hapo ungeongezea ndege. Wallahi ningeweka bata.
Sasa nataka ni mnyama.
Ila sasa ameweka mnyama. Amesema mnyama kweli tu.
Si mnyama jamani, hii hapa.
Mnyama. Watu nikuweke mnyama gani? Mnyama. Hebu nitajie baadhi ya wanyama.
Mimi siwajui wanyama, fikiria.
Mnyama. Mnyama mamatu. Okay, nikuweke nani? Nikuweke twiga.
Kwa sababu gani?
Mama watu twiga kwanza, mimi napenda twiga. Unajua ungekuwa mnyama ungekuwa ni twiga kwa sababu sio kwa sababu wewe mwenyewe unaniambia unapenda twiga, lakini sasa unajua twiga kwa sababu gani?
Kwa hiyo umeniweka twiga kwa sababu unapenda twiga.
Mama watu yani wewe. Wewe mama watu wewe. Twiga unazijua kwanza tabia za twiga?
Sijui.
Twiga kwanza ni mnyama ambaye yaani ni mnyama ambaye kwanza ni mtaratibu na wenzake. Twiga hanaga ugomvi na wanyama wengine. Ni kama wewe. Ni mama watu wewe ni kama twiga. Yaani twiga huwaga ni mpole. Alafu twiga ni ule ndio ule mnyama ambaye anatembeaga tu yeye na watoto wake. Si atengamani na wanyama wengine. Ndio kama wewe. Hapo kwa mfano nimekachukulia kwa sababu ipi? Wewe ninachokupendea wewe mama watu, sio mtu wa makundi tena. Sio mtu, unaona nilivyo dogo mwana falsafa anavyokuchambulia. Njoo Gavoo Media, yaani ukinileta huku umenichanganya na kufafanulia. Yaani wewe twiga huwaga hapendi kutengamana na wanyama wengine. Kama atatembea na watoto zake ni watoto zake. Kama wewe unachokifanya. Ni babatu babatu, sijawahi kukubahatisha.
Kama ningekuwa tunda.
Sasa kama ni tunda, kuna tunda lingine. Epo.
Ndio, kuna machungwa.
Chungwa hamna. Chungwa lina vipeke vingi. Epo.
Kwa sababu gani?
Epo, ungekuwa ni epo, epo hiyo hata sina haja ya kulilia. Epo tu ni ishara ya upendo. Ungekuwa tunda mama yako ungekuwa ni epo. Safi kabisa.
Epo la alokula Adamu.
Sio lile alilokula Adamu, ungekuwa epo. Umeona? Ila hapo kwenye twiga si nimekudadavulia vizuri.
Kiasi.
Baba yako sijui nini na nini. Ingekuwa na ndege ningekuwekea bata pale kwa ajili ya mwendo. Kama leo ndio mama tusikilize. Hili swali.
Hili swali mama watu sidhani kama. Kunywa kwanza juisi.
Niulize swali.
Kunywa kwanza juisi mama. Hili swali. Kama leo ndio ingekuwa siku yangu ya mwisho duniani, ungependa nikufanyie nini? Alafu ndo nimebakiza maneno mawili tu nikwambie. Baba tu jamani, watu wanakuja wanalia pale. Wanasema hivi, kuna neno moja nataka mwambie mke wake. Mama watu njoo akwambie. Mimi ndo ile. Yaani kata huyo afu nakuwa neema kwa shida. Ah, mwiteni mama watu jamani. Mwiteni mama watu. Ah, nakata. Ndio nataka nikwambie nini?
Hilo swali. Kwanza.
Niambie mama watu, unataka uniambie nini? Ndo naelekea ni umebakizwa yani nimebakiza sekunde na kata roho.
Cha kwanza ningetamani kusikia unanipenda.
Sasa kukupenda nakupenda mama watu mzima kitu kingine, yani mimi mama watu. Yani mtu anakwambia hivi anaelekea kufa.
Hiko ndo cha, yani sitamani upendo uishi.
Mtu na hujatembea na kaleso. Kabisa joto. Nataka ni sweat. Mama watu anakwambia hivi, ndo neno lako la mwisho nataka nikwambie. Unataka nikwambie?
Cha kwanza si ndo hicho, ningetamani uniambie kwanza unanipenda. Yaani hata huko unakwenda hutonichiti.
Ah, nikwambie tu na sasa huko unakoenda unajua naenda wapi mama watu? Wanakwambia huku kuna malaika wana wazuri. Yaani hiyo haya mambo ya sawa tuko duniani hapa. Usimage tuko mbinguni.
Aya, kwa hapa duniani unamsingizia shetani, huko mbinguni utamsingizia nani?
Usiseme eti huko unakoenda eti nikwambie nakupenda kwa sababu huko unakoenda nisiende kukuchiti. Huko unakoenda wewe hukujui. Wewe zungumzia ni kitu gani ndio. Hivi unajua elewa sasa ile neno mama watu au ndio ile?
Neno nakupenda yani lina thamani kuliko chochote.
Inaweza ikawa kweli. Mama, lakini hapo hujafikiria yani kwamba ndio ile labda mimi siombei.
Ukifa umekufa, watu tunaolewa na watu wengine.
Au sio? Hem, toka kwenye dogo, toka tu kwenye nili, yani kwamba acha tu kipindi, hebu zungumzia kwamba hebu jibu hilo swali. Yaani kwamba watu wakifa
Sasa nakujibu kwamba natamani upendo udumu, hata ile siku ya mwisho imetokea kwanza hauwezi kufa. Bado tuna kazi nyingi za kufanya.
na huko umejibu vizuri. Yaani kuna neno hapo umeongea kama kimasiala.
Ukifa umekufa.
Sio ukifa umekufa mama tu. Yaani kwamba nikifa
Utaniambia nini sasa? Yaani wewe hapo mwenyewe utaniambia nini?
mama tu kwamba ndo ile mtu umepigwa risasi ile tap mimi naema kwa shida. Utakuja utasema hivi eti mtu akifa amekufa.
Kwa hiyo umeshajipangia kwamba siku yako utapigwa risasi.
Nakwambia mama
Kwa nini ufe? Haya, nikitangulia mimi utatamani nikwambie nini?
wewe. Cha kwanza nitakwambia ile hela tunafanyaje? Ile hiyo mwazima babako. Kidogo hiyo hela bado. Yaani hata kama huko, hata kama dogo hiyo hela lazima uniambie imekuwaje.
Yaani mtu yaani ndo dakika ya kufa unaniambia eti hela.
Kwa sababu wakati anazima si tulikuwa wote. Mimi babako siwezi nikaanza kumdai. Yaani hiyo issue lazima tu niambie kwanza. Oa hela yangu inakuweje? Sasa tutoke tu kwenye masiara.
Kwa hiyo bora nife.
Sio mimi umezungumzia kwamba sasa wewe ikitokea mimi nitaulizia kwanza itakuwaje kwa sababu sisema babako ndo anayenipa, sio tena mamako. Sasa mimi wanzani hapo nitajueje? Kwa lazima uniambie bado hujanipa. Yaani tuseme tu bado hujanipa jibu.
Kwa hiyo hata nikifa wakakulipa sawa tu.
Ile hela ananipa. Mimi nitakuuliza mama yatu, hela yangu ananipa nani? Tena nitakufuata sikioni. Yaani ndio kwamba dogo umegongwa na gari, tetemeka tetemeka, nitakufuata sikioni. Watu waseme baba tu, njoo sikiliza maneno ya mwisho, nakufuata tu sikioni. Mama tu, ile hela atanipa nani? Kwanza kusaidia vijana. Tumewapa juisi wanywe tu anajifanya. Mimi siwezi mama tu. Huo ujasiri wa kuacha juisi yote hii. Hapa nahakikisha imefika humo. Yaani nitahakikisha imefika humo ndo naondoka humo ndani.
Basi ngoja nikuulize swali. Ni jambo gani ambalo umekuwa ukitamani tufanye kwa pamoja ila bado hatujalifanya?
Ni jambo gani ambalo?
Unatamani ama umekuwa ukitamani huko nyuma tulifanye mimi na wewe ila bado hatujaweza kulifanya.
Ndio maana watu mimi ndio maana nataka nikutafutie mishe. Yaani mimi nataka saizi ifike mahala wewe unatafuta hela na mimi natafuta hela. Mambo yawe sawa. Sawa kusema wewe mama wa nyumbani.
Sasa yani ni jambo gani labda unataka tununue gari kwa pamoja, unataka tununue kiwanja, unataka tuzae watoto 700 bado.
Ah sawa kwenye hiyo engo.
Yaani ni kitu gani ambacho unatamani?
Jambo ambalo hebu uliza tena nikiwa nimetulia kama hivi. Nikana kama yaani natafakari sasa.
Ni jambo gani ambalo umekuwa ukitamani tulifanye kwa pamoja na bado hatujalifanya? Mimi nahisi ni watoto hao 11. Ndio bado hawajakamilika yani.
Ni jambo ambalo natamani mama yetu tulifanye kwa pamoja. Ni kwamba
Panga siko room tayari.
watu akili huna wewe. Wanasemaga mama yetu mimi nitabaki tu kwa kichwa cha familia. Issue ambayo mimi natamani mama yetu tuwe tunafanya wote ni hiyo hapo ya wewe. Yaani natamani ifike mahala mama yetu nimepata hela, nimekufungulia labda let's say shop fulani hivi. Yaani mimi sina hela, sio kama saizi.
Hilo jambo lipo au unaliwaza sasa hivi?
Ndio maana nasema hivi natamani yani itokee hivyo. Yaani si hicho ambayo mimi natamani.
Yaani mimi sitaki hivi kama hivi eti baba tu sijui hichi kimeisha, amekuja huyo wa takataka, amekuja wa nini. Yaani mimi nataka sasa ifike hatua wewe kuna baadhi ya vitu unaweza ukavisolve wewe kama wewe. Wewe kama wewe. Hayo maswala si hela umeme. Nichukue hii 2500. Yaani mimi nakuwa tayari na bajeti zangu, nakuwa tu na basi, yaani waga sisemi ila kwa sure. Natamani tu ifike hatua jambo ambalo tufanye kwa pamoja. Yaani tu wote tu tunatafuta hela. Tunaweza tu kutengeneza hela. Yaani isionekane mimi natafuta a a.
Ndio hilo jambo.
Sawa, yani hilo swala mimi kwangu naona kama vile yani linanielemea sana. Kwa sababu mama tu sisi sijaajiliwa. Ningekuwa nimeajiliwa hapo sawa. Ama swala yani bora na wewe yani ifike hatua yani natamani mama tu yani huko kwenye magari umecheza yani kwamba mama tu anarudi na Rolls Royce, mimi narudi na Hummer. Yani napenda sawa tufanye kwa pamoja, lakini kitu cha natamani tukifanye kwa pamoja sasa kabla hatujafika huko ni wote tuwekeze nguvu kwenye yani tufocus kwenye yani ifike hatua mama tu unaingiza hela na mimi naingiza hela. Yani napenda kishenzi yani. Wewe unagi mbele huko mdogo wangu. Yani vitu fulani hivi. Huwa watoto 11 acha kupigia hesabu za mbali. Watu wenye hela waga wazai eti watoto wengi. Mimi ndo naye kuuliza. Mbona kimya sana kuniuliza?
Ndio nikuulize maswali mengi.
Unaniuliza maswali. Na mama tu mimi nitafurahi sana kwamba mama tu tunavifanya kwa pamoja vitu vya kuvifanya kwa pamoja.
Alafu vinakamilika papa.
Alafu vinakamilika yani kwamba hivi hivi dogo mara tumejinua mjengo wote. Ila sidhani kama tutajenga da. Eti mama tu tumejenga mjengo Sinza. Ndo kapo ya kwanza kujenga mjengo Sinza, alafu gorofa. Itakuwa
Kapo ya kwanza kati watu wana majengo.
we dogo hamna wengi waliojenga hao unakuta masingo maza.
Kabla hujaniuliza swali nimiminie juisi.
Sikiliza.
Leo nionyeshe upendo.
Ni Azizi. Nachoka mimi mama tu, nachoka mimi.
Kama sina niwekea ndo hapa sasa natakiwa nionyeshe jaza.
Niongeze tena. Mama tu hii juisi tunahakikisha inaisha. Mimi sitaki wajilaumu, watasema vitu vya kabisa hapo.
Hujanipa mkononi.
Nachoka mimi. Au unataka unywe kidogo? Mama tu.
Si maswali hayo yanakuja.
Sikiliza sasa hili swali mama tu. Ukisikia mahusiano yenye nguvu unaelewa nini?
Mbona ninywe tena?
Ukisikia mahusiano yenye nguvu unaelewa nini? Mahusiano yenye nguvu. Mahusiano yaliyoshikamana.
Eti yaliyoshikamana.
Na jibu swali hizi swali ni la kwako.
Mahusiano yenye nguvu ni kama haya ya kwetu.
Hayatetereki, hatugombani.
Hawagombani. Yaani maneno ni mengi lakini bado nyewe mnasiri kwamba upendo hupo.
Ya.
Ndio hayo mahusiano yenye nguvu. Mahusiano yenye nguvu
Ndo kama ile mama tunakuta umenikwaza najishusha. Yaani sehemu ambayo itakiwa wewe ndio ujishushe ila najishusha mimi. Najishusha mimi.
Ndio mahusiano yenye nguvu.
Ndio mahusiano yenye nguvu, mahusiano yale yenye hayatetereki.
Yaani mahusiano yenye nguvu lazima upendo uwepo kwamba hakuna kitu chochote kitakachotokea bado pia kuna upendo. Kwao hayo ndio mahusiano ng'ang'ali. Tayari.
Mahusiano yenye nguvu. Dogo wanakupa maswali vyepesi wewe. Mbona mimi kwangu unaona kama hivi, angalia hichi karatasi, hichi kifupi, cheki cha kwangu babeki.
Maswali mepesi.
Huku ni kunikomoa. Wewe swali ni refu. Mpaka anasema
Niambie. Kunywa juisi tena.
Linasemaje?
Tena.
Nataka nipaliwe au?
Ili swali naona kabisa unakimbia unaacha kipindi. Niambie kumbukumbu yoyote iliyopita ambayo inasimama kama ishara ya upendo wetu na nguvu yetu.
Kumbukumbu ambayo
Kumbukumbu sio mbaya sasa, sijui kaanza kutuletea eti nakumbuka kile kipindi ambacho ulikimbia sijui na taja kumbukumbu nzuri itakao mfanya mwingine atamani sasa kuwa kama sisi.
Lisome sasa swali kwa yaani tatizo unalisoma afu kama unanielekeza unanipangia cha kujibu. Wewe usinipangie cha kujibu, wewe niulize tu swali.
Sasa unaweza ukaanza kutaja hapa kumbukumbu mbaya.
Taja wewe nielekeze tu. Soma swali mimi nilijibu mwenyewe.
Niambie kumbukumbu yoyote. Niambie kumbukumbu yoyote iliyopita ambayo inasimama kama ishara ya upendo wetu na nguvu yetu. Hapo unasikia hapa kumbukumbu vile ulivyokimbia sijui nini.
Kimbia wapi? Mimi vile nishasamehe. Kumbukumbu ambayo mimi mama watu siji, yani naona kama ni ishara ya upendo kwetu. Kile kipindi ambacho mimi sielewi. Kile kipindi mpaka tukampitishia mzee yule kodi miezi miwili dogo. Pale geto nakuja na kuachia buku mbili tunakwambia dogo hii hapa jisovu mpaka mchana, mpaka jioni. Alafu unakuta dogo umejiongeza. Alafu sure ni kumbukumbu, yani ni kumbukumbu ambazo waga nikizikumbuka naona kabisa da kweli kweli mama tu huwa ana show love.
Kweli?
Seriously kabisa, yani ni issue ambayo mimi nikizikumbukaga ni Naona kabisa yani dogo ni mvumilivu. Sikusifii ila in nature wewe dogo ni mvumilivu. Yani kana kwamba kuna baadhi ya moment zinakuwa najua kabisa yani angekuwa mwanamke mwingine asingeweza kustahimili. Lakini wewe uwaga unaweza kufanyaje? Kuvistahimili. Ni moja ya kumbukumbu ambazo na uwaga nikizikumbuka naona kabisa da, kweli yani hapa mdogo wangu kweli ana upendo wa dhati. Yani ukiacha tu masekeseke tuweke pembeni. Ah, mama watu nikikumbukaga kama kile kipindi. Sema muda mwingine kama ulikuwa unataka ufeli, yani kama kuna muda mwingine unaonyesha kama da, mbona kama stoboi. Kama muda mwingine unakuta sijakuachia kabisa, ila nakuta nikirudi night nakuta mdogo wangu umeshapika, unaniambia ah, nilijiongeza nikaenda nikachoma zangu matembele nini. Ah, ni kumbukumbu ambazo waga nikizikumbuka kama vile naona kabisa kweli mdogo wangu. Wadogo unanipenda ila sema tu utakagi tu kujionyesha. Kunipenda dogo unanipenda ila sema tu ndo vile kujionyesha takaki. Aisee, hiyo kumbukumbu nimekumbuka mbali mama. Unajua nataka nilie. Kumbuka mbali.
Lia basi tuone.
Ya, mdogo wangu nachoka mimi baba watu.
Niamini kwamba ni kweli.
Nachoka mimi. Machozi yako mbali uko wetu. Mdogo wangu kuna ukoo hawana machozi.
Ila bado.
Hivi kuna ukoo unaenda msibani hawana machozi kabisa.
Sina paka pilipili.
Yaani wanaolia ni wale watu waliosikia msiba, lakini kuna ukoo familia hazina machozi. Mnafika msibani nyewe ndo mnalia. Wenye msiba hawana. Sasa utalazimisha watu walie hawana machozi. Je, unahisi ni sawa kuficha kitu kwa mwenza wako kwa kuhofia akijua kitamuumiza?
Soma swali vizuri straight.
Mama tu, je, unahisi ni sawa kuficha kitu kwa mwenza wako kwa kuhofia akijua kitamuumiza?
Nahisi kuna baadhi ya vitu tunatakiwa tu tufiche.
Aha.
Kwa mfano kama wewe sasa hivi huna hela uelewi, utaniambia kabisa kwamba sielewi. Kuna vitu baadhi lazima ukifiche, kitakapo kushinda, yani kimekufikia sasa hapo utabidi umwambie kwamba bwana mimi sasa hivi sielewi, tuangalie namna ya kusolve.
Ya kwanza mimi mpaka nimekosa sasa.
Kama wewe kile kipindi umekosa kodi, si ulikaa kimya kwanza ukanificha, mwenye nyumba akija unasema tuna issue binafsi. Issue binafsi wakati huna kiwanja, issue binafsi mwenzio ana nyumba, mna issue gani binafsi?
Wewe ukajiongeza wewe.
Nikajua kabisa kumbe hapa kuna vitu vingine lazima umfiche mtu. Ikifikia sehemu unajua kabisa hapa sasa maji yamenifikia shingoni, acha nimwambie. Sasa aniambie issue binafsi uliokuwa nayo na mwenye nyumba. Kwamba unataka kushauri kujenga nyumba ipoje, yani iwe zisiwe ngazi hivi si hivi.
Ah. Sasa kuna vitu vingine mimi najua hata nikikwambia dogo huwezi kuvisolve. Kwa hiyo bora tu nikae navyo.
Sasa unaona?
Bora nikae navyo najua kabisa hichi kipengele mimi nitakisolve hivi, hichi kipengele nitakisolve hivi.
Ndio hivyo. Kuna vitu vingine unaweza ukaficha, lakini sasa angalia kitu cha, lakini kitu cha afya unamficha mwenzio sio sawa. Ila vitu vya sijui pesa, uchumi, sijui ni nini, hivyo ni vitu tu vya kawaida ambacho unaweza ukamficha na ukafanya mwenyewe kikawa sawa.
Au sio?
Lakini afya sisi
Ila ule watu ni mtoto wangu. Sio kama sasa na watu umenificha kwamba nisije nikamwambia sio mtoto wake atajisikiaje. Ah, dogo naweza nipige.
inategemea.
Usiseme itategemea mama watu, alafu issue zingine ziko serious.
Unajua mwanamke anaweza akachelewa kuzaa, mimi kwetu watu nilaumu. Ila familia yako wewe watanielewa. Shida ni yako.
Ah, mama watu hebu acha kwanza usimzungumzie watu kwanza. Lakini watu ni wa kwangu.
Inategemea, yani inategemea.
Mama watu hebu toa hilo neno inategemea na kubatwa sasa hivi.
Wewe nimekwambia inategemea.
Nachoka mimi baba watu, nachoka mimi nisomee kikaratasi changu.
Atu, umenikumbusha binti yangu nimemiss. Mbona maswali marefu hivi? Kama ungepewa nafasi ya kubadilisha mwili wangu kwa
Mwili wa nguo. Sio.
Kama ungepewa nafasi ya kubadilisha kitu kwenye maisha yangu, ungebadilisha nini na kwa nini?
Kama ningepata nafasi
Ya kubadilisha kitu hapa.
ya kubadilisha kitu hapa kwa mama watu.
Ungebadilisha nini na kwa nini? Ndio kila kitu kina faida na hasara.
Kama ningepata muda wa kubadilisha kitu hapo kwako mama watu.
Ungenifanya niwe mwongeaji.
No, yani kama mimi ningeweza tu kubadilisha kwamba ndo nimepewa mamlaka. Baba watu, huyu ni mke wako, simama kama mme. Hebu badilishe. Si ndio hivyo na mama? Ndio swali linavyotaka. Badilisha. Abadilike kabisa. Cha kwanza ungenyoa.
Ningenyoa.
Ungenyoa mama watu.
Kwa hiyo kusuka kuna kukera.
Ah, kusuka bwana hamna. Sio kuna nikela unapendezaga mama watu lakini yani gharama kwamba sasa hizi ningebadilisha kwanza.
Gharama, umechoka kutoa hela.
Huo unanyoa. Inawezekana mama watu, sema tu ni kujiendekeza. Yaani ungekuwa unanyoa kwa huu muda.
Ambao ndo tunataka tutafute viwanja, mtoto anatafuta hichi. Sababu unatafuta gharama zingine, mara mtoto aende shule, bado tena kuna gharama ukiwaza kuna gharama za mama tu kwenda kusuka, mimi nachoka mama.
Kwa kusuka inaweza kuchukua hela ya kiwanja.
Hata kama bwana. Yaani mimi kuna kitu ambacho ningebadilisha hapo kwanza. Kwa cha kwanza tu kwanza. Hebu usisuke tu kwanza.
Kwa hiyo ninyoe.
Tufocus na mambo unyoe tu, mbona watu wanaishi mama tu.
Tunaenda saluni 1000 wote tunanyoa wawili tunaondoka nyumbani.
Hivyo umeona budget tena mwenyewe unajua.
Lakini kuna watu wananyoa lakini hawana hivyo viwanja, hawana chochote na wananyoa.
Hela bado hawana.
Ndio.
Mimi bwana chikishi ningebadilisha mama tunaonaga kinanilia hela ni cha nywele. Yaani hicho kipengele cha nywele hicho. Yeah, hamna. Hicho.
Kusuka kwenyewe mara moja kwa mwezi 20,000 basi.
Hamna. Yaani kitu ambacho sio anazungumza hilo swali ni la kwangu mama tu, sio lako. Yaani usitake kunifafanulia. Yaani hilo swali angesema hivi cha kwanza chenye natakiwa ubadilishe.
Basi inabidi tu andae hapa hela ninapotoka hapa nikanyoe.
Ungenibadilishia hicho cha kwanza tu ningebadilisha. Yaani
Basi ndo yaani ushapata mamlaka sasa, haya basi tukanyoe.
Ungetoa ni kuna ili kupiga tu kipao. Piga tu mkasi.
Uzuri wa mwanamke ni nywele.
Mimi kwani nikupenda si nikukutaka una kipara. Umeanza kunyoa kwenye mahusiano. Ukiwa ndani ya mahusiano. Kitu gani unajutia kwenye maisha yako ya mahusiano?
Hakuna. Hakuna, sijutii.
Haujutia hata kukutana na mimi.
Sijutii. Yaani kuna hilo swali nahisi halituhusu.
Nachoka. Halituhusu uongo. Hamna kitu unachojutia.
Hakuna ambacho najutia.
Mama, mimi ndo maana nakupendaga. Jibu lingine hapo, twende lingine, maswali yako mengi. Utajutia nini? Mimi mwenyewe hata wangeniuliza hilo swali sina cha kujutia. Ndio hicho cha nywele tu labda. Cha nywele.
Ni ratiba yangu ipi ya ghafla iliwahi kukukwaza kwa kuwa
Lianze upya.
na meza mate? Hapo kuna kichwa chako kwanza kujenga ratiba ya ghafla.
Twende. Ndo maana nilifikiria.
Aya, ni ratiba yangu ipi ya ghafla iliwahi kukukwaza kwa kuwa tulishindwa kukamilisha tulichotaka kukifanya?
Kitu chenye kilinikwaza ni ile harusi ya Brother Martin kung'ang'ania kwenda. Hakuna kitu kilinikwaza kama kile. Yaani kile siku nilikwazika for sure kabisa. Ilitakiwa kweli hata no.
Sasa si ni harusi ya kakaangu.
Yaani no, ni ile ya Brother Martin ile. Yaani hata sio ilikuwa sio kakaako, kwa kakaangu mimi, alikuwa ni kakaangu mimi Brother Martin. Ile kitendo cha wewe kung'ang'ania na wewe uende kule, kwenda Morogoro, hii issue mimi for sure ilinikwaza. Kwa sababu mimi nilikuwa nishaweka bajeti zangu kichwani kwamba bwana huyu dogo akibaki mimi nikienda kule kuna mambo 1 2 3, yani kichwani kwangu nilikuwa nishaweka ratiba zangu. Yaani wewe kitendo kile siku mpaka unang'ang'ania eti na wewe twende.
Kwa hiyo tulishindwa kufanya ratiba zipi?
Ratiba zilikuwa ni nyingi, sio kama hizi. Hata ibidi nitoe hela kile kipindi, hata aanze kulala wapi? Kuli. Baada ya wewe ungekuwepo tu pale maskani, na maana hizo gharama zingine zisingekuwepo. Lakini ikabidi watu nimpeleke kule aanze kulala shuleni. Yaani boarding ya lazima. Umeona? Kwa hiyo ni issue ambazo yani ulinivunjia ratiba, of course sikupendaga mimi ile siku. Tulienda kule, tulicheka, walitupokea, lakini mimi binafsi tu ile siku hamna.
Sasa mbona hukuniambia ile ile siku?
Sasa si ndo amesema hapa. Mimi nilikwazika, si ndo maana nimesema tulienda wote sawa, lakini sikupenda. Yaani mimi sikupenda maswala tunaenda wote mama tu.
Kwa hiyo hupendi kuongozana na mimi?
Sio kuongozana. Yaani ni ratiba ambazo mbona vitu sehemu zingine tunaenda wote. Lakini kitendo cha wewe kung'ang'ania eti na afla ilikuwa ni ghafla kwa sababu gani?
Kwa hiyo niliingilia ratiba yako.
Tulikuwa tumeshaongea kwamba bwana utabaki, utabaki. Siku umesikia bwana ndo tunaondoka. Umeamsha mizimu hizi. Na kusema unaona nifuata na begi.
Abiria chunga mzigo wako.
Ndio issue ambayo mimi sikupenda kabisa ile siku ni hiyo.
Sasa kama mimi jamani, sina kuchunga jamani.
Unanichunga vipi? Oh, mpaka ufuatane na mtu mama watu.
Nalinda mzigo wangu.
Kama hapo ndaongeaga ndaonekanaga nina vimaneno.
Yaani babatu lazima nikulinde, nikuchunge. Yaani hata kazini ningekuwa na uwezo ningekufuata.
Ipi ni tofauti kati ya ndoa na mahusiano?
Tofauti ipo ndogo sana. Kwa sababu sasa hivi kila kitu tunahisi tumeshakiweka public.
Eti.
Kwamba unaweza ukawa na mahusiano ila yakawa kama ndoa, mnaishi, familia zinafahamiana, ila hamjaenda kanisani kuhalalisha ile kwa padri labda mchungaji ama mashehe. Lakini watu baadhi majirani wanajua kabisa yule na huyu wanaishi pamoja.
Wana date.
Ndoa ni yani ni kile sijui kile kitendo sijui, ila mahusiano binafsi na ndoa ni vile tu.
Kwa hiyo si hapa mama tu tunaishi kwenye nini? Kwenye mahusiano au tupo kwenye ndoa?
Sisi tupo katikati sasa.
Sisi tupo kwenye ndoa.
Tunaenda hivi kwenye ndoa afu tunarudi hivi kwenye mahusiano.
Akili, ndio maana nikiongeaga hapa mama tu ndaongeaga kama ndaonekana kama nina maneno.
Ndoa lazima padri ahusike, mchungaji.
Sisi tumebariki, yaani wewe tofautisha.
Sisi tumebariki hata kama hatujafanya. Wewe ulikuwa unataka harusi kubwa. Sisi tumebariki, ina maana hii ni ndoa.
Ili swali hili nahisi majibu yatakuwa hivi.
Ah, ni swali langu. Uliza.
Hili swali, toka tumeanza mahusiano kuna tabia yangu yoyote ina
Liulize swali linyoke.
Toka tumeanza mahusiano ni tabia yangu ipi inakukwaza?
Toka tumeanza mahusiano. Tabia yako mama watu inayonikwaza. Wewe vitu vingi unanifurahisha, ila tabia ambayo mama watu waga tu unanikwaza ni kukataga kwenda ili mimi nisiende kuangalia hizi mechi za night. Kuna kama ile siku Liva anacheza unaanza kuniambia ah, mimi sitaki utoke usiku.
Ah, hilo
Hiyo tabia ambazo kwa sababu mtu sasa hizi ile ligi ya Warushi.
hapana. Sasa mtu una TV ndani unashindwa kuangalia ndani.
Yaani ungekuwa narusha kwani mimi nisingekuwa naangalia ndani?
Utaangalia hata siku nyingine.
Sio siku nyingine, yani mimi hicho kitendo cha kuniambia yani ligi hizi game za Ulaya hizi nisio naangalia.
Utasimuliwa basi.
Ah, for sure mimi waga nakwazika sana. Sababu mtu mpe uhuru. Yaani si cheat. Mimi hata nikitokaga siwezi nikasema na cheat. Sinywi pombe. Uzuri sinywi pombe. Sasa kitendo cha kunikaziaga eti nataka niende nikacheki game ya night.
Wanasema mtu kama hanywi pombe kuna kitu basi anakipenda tofauti na pombe.
Si ndo mpira? Sasa si ndo mpira mama?
Tofauti na mpira.
Ah, sasa tofauti na mpira kitu ninachokipenda, si ni wewe?
Mimi sikuamini, mimi siamini kuna kutoka usiku.
Kwanza wewe wa kwanza, wewe wa kwanza afu nakuja na ile mpira kwenye haya maisha yetu ya kawaida. Yaani mimi kitu ambacho kinanikwazaga tu mama watu nisiwe muongo ninaendi.
Kwenda usiku.
Ah, unaona kama unaninyimia riziki wallahi tena.
Sasa riziki gani?
Ah,
Mpira si watakuja kukusimulia kijiweni.
ndio una muda mwingine nimebeti, mtu watu nimejibetia nikaangalie mikeka yangu imenyoka. Unaanza kuniambia, "Eh, sitaki mimi. Kienda ulale huko huko." Nachokaga mimi mama tu, nachoka mimi.
Basi nitaanza kukuacha uende usiku, litakalo kukuta naliwe.
No. Hayo ni maneno. Ah, sasa usiweke hivyo sentence.
Si unataka kutoka usiku?
Ninawezaje kukufanya ujisikie wa pekee zaidi? Nini sasa hapo? Mama tu, hebu jibu haraka haraka ili tumalize hapo. Makaratasi ni vingi. Bado vichache lakini ehe.
Sasa niulize swali, mbona umepeka swali hivyo chap chap?
Mama tu, si nimeshakusomea. Ninawezaje kukufanya ujisikie wa pekee zaidi?
Ukiongeza upendo mara 600.
Au sio? Maana huu
Yaani sasa hivi si unaona unanipenda? Yaani kuna asilimia fulani hivi ukiziongeza, yaani hata usipoacha hela mimi fresh.
Au sio? Hata nisipoacha hela ila niwe tunakupenda.
Yaani hiyo sasa, yani hiyo nimeweka kama yani
Mama tu waga unaongea vinatoka moyoni lakini hata nisipoacha hela, hata nisipoacha hela nikupende tu.
havitoki moyoni hicho cha hela. Lakini cha kuongeza upendo hujauliza hapo uongezaji.
Upendo naongeza, mimi sinajua namna ya kunili. Uliza, uliza, uliza.
Ila cha hela, hilo cha hela ulivyokimbilia hata nisipoacha hela.
Kwa hiyo niongeze upendo. Nikiwa mimi nilichojifunza hapo kwenye hilo swali niongeze upendo ili nisiache hela.
Usiache hela, usipoacha hela unaenda kutafuta atakayekuwa ananipa hela nazileta.
Twende mama tu niulize, afu maswali yangu ni marefu.
Ni kumbukumbu gani aidha nzuri au mbaya unaikumbuka zaidi kuhusu sisi?
Kumbukumbu.
Aidha mbaya au nzuri unaikumbuka zaidi kuliko yani kutuhusu sisi hapa.
Kumbukumbu, yeah.
Sikumbuke hata hiyo siku nimekukopesha hela ya chama. Siku kaiba hela kwenye pochi.
Asikiliza, no. Kumbukumbu ambayo mimi naikumbuka ambayo kidogo nikiikumbukaga. Hebu lisome limalizie hilo swali lilivyosema. Ndio nilisome mwenyewe. Tatizo unisomee vizuri.
Sio hiyo ile pale.
Tatizo unisomee vizuri. Ilikuwa linasema?
Sio, inasema hivi, ni kumbukumbu gani aidha nzuri au mbaya unaoikumbuka zaidi kutuhusu sisi? Kwa hiyo sisi hapo kumbuki chochote.
Miezi mingapi iliyopita?
Yaani hata kama ni sasa hivi, yaani kitu ambacho unasema hiki sitokisahau.
Nyuma kidogo. Kitu ambacho sitakisahau ni ile siku ambayo mimi nilifeli. Nilifeligi kodi afu dogo kamwazima baba yako hela. Yaani kwa namna moja au nyingine yani nilijisikia vibaya. Ila nikasema sasa nikute wapi na ndo kama vile nimewaelekeza washikaji wamenikataa. Ila nikakuta tu nimerudi ameniambia nimemuelekeza mzee amenitoa. Kumbukumbu yangu hiyo waga kwa sababu si ni kumbukumbu haijanitokaga akilini ipo tu.
Alafu babangu anataka hela yake, niulize swali.
Kama mzee wa watu waga hana hata hayo mambo. Akitoa ametoa yule.
Nilimwambia ni azime
Akwazime wapi? Yule ni baba mkwe akitoa. Ipi ni hofu yako kubwa kwenye mahusiano?
kuachwa.
Sasa mimi naanzaje kukuacha sasa? Kwamba ukiachwa
Yaani hiyo ndio hofu kubwa. Sababu upweke unauma. Yaani kama sasa hivi nimekuzoea papa papa unakuja kuniacha.
na umenizoea kweli mdogo wangu. Nishukuru Mungu wewe. Kumbe uliza uliza twende haraka haraka matu maswali yaishe. Kumbe waga unachanganyikiwa eh?
Unawahi wapi? Sasa nachanganyikiwa kipindi.
Mabona.
Kwa nini ulichagua kuwa na mimi?
Kumbukumbu gani?
Ai. Kwa nini ulichagua kuwa na mimi?
Kwa nini? Mimi nilichagua kuwa na wewe.
Hebu niulize kwa nini?
Kwamba hujaelewa swali ama bado mimi sio chaguo?
Kwa nini nilichagua kuwa na wewe mama tu?
Yes.
Sasa kwa sababu wewe si ndo type yangu. Wewe ndo vitu vyangu. Wewe ndo vitu vyangu. Kwa hiyo mimi nilichagua kuwa na wewe kwa sababu niliona kabisa wewe ndo vitu vyangu.
Kweli?
Na nilikuwaga nimetulia tuko before na mlilia tu bwana. Bwana bwana nipe mtu wa kufanana naye.
Kwa ukaonyeshwa mimi hapa.
Then nilivyokuona tu nikasema viasi. Hivi vitu vyangu. Kwa hiyo yani wewe ni vitu vyangu. Yaani wewe mpaka nimekuchukua nimekuweka ndani. Unajua kuna ile mtu na watu mbona wanadate huko, kwa nini wasiwekane ndani? Kwa nini wasichumbiane? Ila mimi mpaka umeona nimekuweka ndani timisi ni vitu vyangu. Kwa hiyo wewe yani sio tu chaguo, wewe ndo vitu vyangu. Nachoka mimi mama tu.
Haya, niulize swali.
Nachoka mimi. Mama tu. Nasemaje mtu anishike juisi mama? Kusomea karatasi ili nasemaje? Kwa mara ya kwanza naona karatasi chako ni kirefu. Ni jambo gani tulilolifanikisha kwa pamoja unajivunia nalo zaidi?
Kuzaa.
Nilijua tu lazima useme hivi.
Sasa jamani, ndio hilo jambo zuri kabisa.
Yeah.
Kuzaa, kukileta sasa kiumbe ambacho tunakiona.
Naamini kwamba twende niulize lingine.
Njia ipi tulio
Uliza Mato. Unasemaje?
Njia ipi tuiongezee katika kusuluhisha changamoto zetu? Njia ipi?
Kwa sababu njia zote zipo kwenye mfumo. Mimi nadhani njia ya kuiongezea hapo ili kufanikisha haya mambo yote yaende sawa.
Au si hatuna changamoto?
Nahisi ni maombi. Tuongeze tu jitihada za maombi.
Amen.
Kwa sababu ila kusema eti kuna njia yoyote tunaweza tukaifanya, hakuna njia yoyote. Ila naona kwenye mifumo tu ya utafutaji wa hela niko sahihi kwa sababu natafuta hela kwa njia halali. Ila sasa ili tufanikishe sasa changamoto zote ziende, njia ya kuiongeza zaidi ni Mungu. Yaani Mungu tumuongeze zaidi.
Amen. Ai.
Na nadhani hilo tu. Niulize tena maana mpaka viishi mama tu.
Unaniuliza? Niulize sasa chap chap.
Hichi sio chako. Hichi ni cha kwangu. Mimi itabidi uniulize mawili mawili. Kuna sehemu nilikuuliza uliza dabu. Hichi kinasemaje? Ni njia gani huwa unatamani kunishukuru? Ni njia gani huwa unatamani kunishukuru bila kuniambia?
Njia ipi ambayo yani nifanye tu kitendo?
Ni njia gani huwa unatamani kunishukuru bila kuniambia? Yaani kwamba wewe unafanyeje fanyeje kwamba au niambie asante.
Sasa hapa nikitaja ina maana nishakwambia kwamba ukiona nimefanya hiki utajua kabisa hapa nakushukuru.
Sasa si ndio hivyo? Natakiwa mimi nisijue kodi zako mama tu. Yaani hapa ndo maana haya maswali natakiwa mimi nisijue kodi zako. Wewe njia gani waga unatumia bila kuniambia, labda let's say nashukuru, ila kuna njia unazifanya. Nataka mimi nisijue kodi zako. Mimi ndo maana napenda
Kwa hapa najichania mkeka.
Gavoo Media wachani mkeka. Hawa wanataka yani tuweke wazi, tuweke vitu open. Sababu si ni couple, mmeamua iwe couple, weka vitu open. Wewe ni njia gani waga unatumia?
Ni njia nyingi tu zinatofautiana tu na hiyo furaha ambayo ninayo hiyo siku. Labda naweza tu nisiongee chochote lakini nikawa nimefurahi.
Au ndo zile wao wao nyingi unashangaa nimerudi mara wao, mara umenibusa. Matu kuna nini wewe? Sometimes waga for sure.
Naweza nisikukumbatie au nisikufanye chochote lakini nikawa nina furaha.
Zile moment waga zinanipa vitu vingi. Ndio maana waga sielewi huyu anataka niombe hela au amefanyaje? Ila najuaga tu pengine huyu dogo kuna kitu tu kafurahi, ila waga sielewi.
Ndio hizo njia. Siwezi
Au sio? Kwa kumbe ni mule mule. Sawa sawa, zinaelekea kuisha.
Toka tumeanza mahusiano ni kitu gani bora kwako?
Toka tumeanza mahusiano ni kitu gani bora ambacho umenifanyia wewe au?
Chochote. Hata wewe chako au ambacho tumekiweka unakiona kwamba nikiangalia hichi naona kabisa hiki ni bora.
Aha, kitu bora ambacho mimi naona hadi mpaka saizi tumekifanikisha, maana nikisema nimekifanikisha nitakuwa mwongo. Kitu ambacho bora mpaka saizi ambacho mimi na yeye mama yetu tumekifanikisha ni amani, kwamba hatugombani. Hivyo yani kitu ambacho mpaka saizi tu tumefaulu kwenye mahusiano yetu ni kutokugombana kugombana. Yaani kwamba kuna muda nimepanic unajishusha, kuna muda umepanic najishusha hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumebahatika mama yetu, naweza nikasema ni kuitengeneza amani ya muda mrefu.
Aya, niulize swali.
Kutengenezea karatasi vitavate ni maswali mafupi.
Anasema jina gani unatamani niwe na kuita?
Mke wangu.
Jina gani unatamani niwe na kuita? Sasa kama mimi majina nakuita ni mengi.
Yaani sasa kuna muda ukiwa na hasira unaniita kabisa jina langu.
Sasa kama nimepanic siwezi nikakuita ni Evata.
Sasa mimi nataka uniite, yani hata kipindi cha hasira uniite kabisa mke wangu, sijui umefanya hivi.
Siwezi nikawa nimepanic nikakuita mke wangu.
Sasa si unaona? Huwezi kuniita majina yote.
Lazima ule muda shetani anakuwa ameshajiinua mama tu.
Kwa hiyo wewe unampitia shetani mnakuja.
Kwa hiyo unatamani nikuite jina gani sasa hata
Mke wangu, yani hadi kipindi cha hasira kile, yani unasema kwa nini umefanya hivi mke wangu, yani kwa hasira, lakini unabaki mle mle kwamba mke wangu.
Eti mke wangu kwa nini unarudi usiku? Siwezi. Ni Evata. Evata umetoka wapi?
Sasa kwa nini?
Unajua hata ukiwa umepanic mke wangu haisaundi vizuri. Yaani unajua ukiiweka Evata alafu ukiweka na mke wangu muda wa kupanic, Evata ndio ina sound vizuri. Yaani inaenda sawa na hali yangu na tempa yangu ehe.
Na reaction kwamba
Unajua wewe nikawa nimepanic eti nikawa hivi, mke wangu nilikwambia ufanye hivi hujafanya. Mke wangu huwezi ukarudi sasa hivi. No, yani I make sense. No, na sound vizuri.
basi ndio hilo jina natamani mimi uniite.
Ila niseme Evata. Evata. Evata, Evata. Yaani ina sound vizuri, umeona? Kwa hapa jina lakini nitajitahidi kwa kuwa kwa jina ambalo natakiwa ndio nakuita sasa hizi ni mke wangu.
Mke wangu. Yaani hata kama una hasira, mke wangu kwa nini umepika hivi? Yaani mke wangu kwa nini hivi? Mke wangu kwa nini umesuka minyosho?
Sawa sawa, nitajitahidi niwe naitwa mke wangu au La Azizi. La Azizi umetoka wapi?
Mimi
La Azizi. Aha, niulize lingine.
ni uongo gani ulishawahi kumwambia mtu ili kulinda heshima yangu?
Ni uongo, mimi huo uongo nimeufanya sana. Mfano kama siku ile umetoka kujifungua, Maza akawa amekuja pale. Ile siku wewe ulipika kwa ulikuwa umepika kwa kunaili, kwa kuofuofu. Wewe siku mpaka msosi umetoka mbichi. Maza nikaona ili kuzima hii kesi, nikamwambia tu Maza mimi ndo niliyepika. Umeona, nikasema hivi, maana nikisema ni amepika wife hapa, ataanza kuleta na ili. Kwa hiyo ni uongo nilifanya for sure, nilimwambia Maza, lakini kwa sababu ya pia kukulinda wewe. Sababu ile siku ningesema ni wewe umepika na ndo tumetoka tu kuchumbiana chumbia, ningesema mdogo wangu, mwanangu mbona kama umefeli. Na sure siku dogo ndo kitu likitoa boko. Ila dogo hata kama yani hata mimi sijaigi kuona hiyo dogo siku ulizingua.
Jamani, sasa kila kitu unatuelekeza.
Wewe ugali tu mimi niliweka tu hivi kidole nikajua kabisa hapa nimeishi. Nikamwambia Maze, haraka haraka mama, si unajua wanaume nimepika mwenyewe. Kwa hiyo sometimes nakutetea, huo ni uongo niliufanyaga pia, ila ni kwa sababu ya kukutetea. Kukutetea nishukuru mama tu.
Ndio nikushukuru leo.
Nachoka mimi, nachoka mimi.
Jamani, si nimesha kushukuru ile siku, basi niulize swali.
Mama, soda unajua inatakiwa iishe. Watatulaumu. Tuliweka soda. Mpaka narudi.
Nitakuuliza swali jingine.
Tuliweka soda akawa wanaiachia, wanajifanya ni kapo ya kizungu. Siwezi mimi. Nitahakikisha imeisha hii soda.
Ila baba tunachoka mimi.
Hii juisi nitahakikisha imeisha. Nini utamani nikufanyie?
Kunipiga cha kwanza.
Na mimi sasa ndo vile sina mkono wa kukupiga. Nilijua tutasema hivi. Mimi kukupiga wewe siwezi. Na kukuacha ndo siwezi.
Kuniacha huwezi. Unajua kuniacha mpaka sasa hivi huwezi.
Umenijaza kwenye mfumo. Umenijaza kwenye mfumo.
Nimekuweka hapa.
Na kukupiga pia siwezi. Naona hiyo swali limekuwa jepesi.
Kwa hiyo
Ni maswali yako. Ni mimi naulizwa.
tulia.
Sina mkono wa kupiga, sisi ni ndani mwetu wote. Ni hata bra zangu anaitwa Ima, yuko Mbeya pale.
Sasa hapa imebaki maswali.
Sijaigi sikia hata shemeji mara moja akasema hivi, sijui amenipiga. Ataniambia tu kanifokea, kanijibu vibaya, ila kusema mkono wa kupiga.
Sikiza swali. Ikiwa ungeweza kurudi nyuma miezi 4, ungenishauri nini? Ai.
Ikiwa?
Ungeweza kurudi nyuma miezi hiyo 4, ungenishauri nini mimi hapa?
Aha, zile nywele za nini ulisukaga ni lini? Mwezi wa ngapi zile?
Za kutwist?
Za babeki, yani ingekuwa ninarudisha siku nyuma, ningesema zile nywele usisuke wallahi. Zile nywele zile ulienda kutwist zile. Sasa unajua wiki ijayo tulikuwa tunaenda kutoa kodi. Alafu narudi nakuta tayari eti umeniambia nimeenda kutwist. Hela saa ilikuwa ya kwako. Ile siku ulikuwa umetoka kuchukua mchezo.
Sasa hela yangu ipo kwenye bajeti zako.
Yani sasa ndo swali limesemeje? Miezi 4 nyuma. Ningesema tu nirudishe nyuma. Nisinge kuruhusu ukatwist, sijui narudi nakuta umeziweka zile. Nakwambia eti hela iko wapi? Ai. Wallahi, yani ingekuwa kwamba narudisha hata kama sasa hiyo siku afu mbona kama maswali yanakutaja.
Mwanamke, yani mapambo ya mwanamke ni nywele. Maswali ni mengi.
Anasema kweli miezi 4 nyuma. Tuone miezi 4 ipo wapi? Mbona kama au ni Mungu anatumia makaratasi?
Swali nishaeka pale.
Wallahi ile siku nilikwazika. Yaani kitendo eti mimi najua kabisa hii hela nimeitaga. Hela ilikuwa ni ya kwako. Ile nikawa najua mama tu piga huwa garagaza.
Atakupa hiyo hela.
Yani atanipunguzia hata kidogo tu ni solve nini kodi. Narudi nakuta umetwist.
Akati unapanga na wengine wanapanga.
Usie.
Ukumbuki kwa nini nilikuwa nakwambia utoke mapema?
Dogo yani wangerudisha kumbukumbu zile nywele za kutwist zile. Kwanza nazilani yani kwanza hata nikimuonaga mtu amesuka. Nazilani. Kumbe jinsi mama watu watatulaumu.
Kwa hiyo ndio maana unatamani ninyoe.
Ile siku bwana nilikwazika kinoma.
Sikiza swali. Unahisi mimi ni chaguo sahihi kwako? Ndio.
Yaani
Mimi hapa ni chaguo sahihi kwako. Hilo swali ni correct.
wanasemaga eti sio mimi hapo bado kabla sijalijibu hilo swali.
Kwanza weka ndio au hapana? Usianze kutuelezea maelezo.
Yaani mama watu, ngoja nikwambie kitu.
Kwa hiyo unataka
Wanasemaga eti ukishaoa ndo unaanza kumuona mke wako sahihi.
yeah.
Hiyo nimekuuliza. Hamna, mimi hilo swali hilo mimi naona fresh tu.
Nijibu swali.
Ni mtu sahihi. Wewe si ndo vitu vyangu. Mimi nilikuwa sitaki mwanamke mrefu.
Yeah.
Ila kwenye issue kitengo tu cha kutwist. Ah, wangesema nibadilishe ningebadilisha. Ile siku ningebadilisha mke. Yaani
Kwa sababu ya kusuka. Sasa nywele kila siku zinakuja mpya.
kutwist mama tu, ila hapo wewe ndo vitu vyangu.
Zitakuja nywele ambazo nitatumia hela kuliko hata hiyo.
Nadhani haya maswali yameshaisha.
Maswali yameisha. Sasa aje maswali mengine binafsi.
Maswali mengi yalikuwa yananihusu sana mimi.
Yes, ndo shida.
Kuna baadhi ya maswali yani mule mule kwenye vitu vyangu.
Wananiponda, si ndio?
Wamekusema sana. Maswali mengi yalikuwa yanakuzungumzia wewe.
Tumeshamaliza kipindi cha kwanza cha maswali binafsi labda ya kujitambulisha. Na hii sasa tunaingia kipengele cha pili cha maswali sasa ya couples. Hapa kuna swali kwamba mpigie rafiki yako wa karibu umwambie kwamba jana usiku ulilala kwake. Anza tu wewe.
Wapi kwanza? Yaani nafanyaje?
Mpigie rafiki yako wa karibu. Mwambie kwamba jana usiku umelala kwake.
Ah, kwanza wewe. Yaani nampigia afu namwambia kwamba jana nililala kwako.
Yaani kwamba jana si ndio hujarudi nyumbani?
Oh, mashere, mbona kama washikaji zangu mimi? Mpigie yeye kwanza.
Anza wewe.
Tuende tuangalie mfano kwanza.
Anza wewe kwanza.
Mpigie tu mama tu. Kwani shida iko wapi?
Anyewe wanaume ndio hamuaminiki, mpigie kwanza wewe.
Mimi hamna yaani mimi hapa mbona mimi washikaji zangu wote. Sasa mashida zaidi atakuwa wako uwanjani.
Wewe mpigie tu mtu yoyote.
Mpigie mshikaji gani? Kwa nitafutia washikaji ambao nasali nao, maana wengine hawa ni washenzi wa.
Unatafuta wa kanisani. Tafuta mtu ambaye anaweza kusema ukweli.
Ah, mama watu. Ah, huyu wa kanisani bora. Shida zangu mimi washikaji zangu wengi wana
Sio mtu ambaye unajua anasema uongo.
ngoja nimpigie kwanza huyo hapa.
Mbona unafikiria kupiga simu?
Nawaza hapa nimpigie. Yaani namwambiaje?
Kwamba jana ulilala kwake. Nione yeye atakubali, atakataa, nataka nione tu reaction.
Ngoja kwanza nimcheki nani hapa. Mama, kama shetani anaweza akajiinua hapa.
Hapa eh?
Unajua mambo ya maswala kwanza narudi tumepoteza amani afu ni kipengele cha mwisho. Nani hapa? Blaza, hamna, mshikaji. Ya kwanza. Hizi. Watakuwa yuko uwanjani.
Familia.
Oa, ni aje Bladi?
Aje babai.
Kama kawa mwanangu, pande zipi?
Ah, nipo kwa swali hapa unyama.
Ah, upo wapi kwa swai hapo?
Eh.
Ah, haina noma mwanangu, kuna location moja hivi. Eti mwanangu, jana si unakumbuka tulikuwa muda ule wakati tupo wote jana. Jana tulikuwa wote jana.
Eh, si tulikuwepo tunacheza bao hapo.
Jana si tulikuwa wote mwanangu.
Eh, jana si tulikuwepo hapo, tulikuwa tunafanya mazingira yetu hapo mitikasi.
Ah, isee mwanangu wewe ndo nilikuwa namcheki hapa naambia bwana jana ambao tulikuwa wote mwanangu alikuwa anakataa hapa.
Ah, huyo nani anaye? Jana tumeshinda wote, tumecheza nani anakataa?
Wewe mama jana wewe tulikuwa wote wapi bwana? Ah, huyu jamani. Mimi nikwambia mimi tatizo langu washikaji wanajua mimi muongo muongo, ngoja nimpigie mwingine bwana.
Mpigie huyo.
Hapo nilivyokubali haraka tu. Mwanangu tulikuwa wote. Alafu tunaweza tukae mtu tuone mpigie kwanza mama yetu. Unajua shida watu wameichukulia hii kapo ya uongo uongo. Sasa kama mimi nilikuwa naye wapi na alafu amekubali kiharaka haraka tu. Eti ya mwanangu si tulikuwa wote, nafikiri tulikuwa. Yaani nafikiri serious mwanangu. Ah. Kama kanichania mikeka kishenzi. Mpigie weka loud zone. Unampigia ni Makris. Cheki. Eti limenitumia message mwanangu, kwani kimenuka?
Hello. Habari? Poa.
Eti Fau, jana si tulikuwa wote, mimi nilala kwako. Ah, umesahau jamani, jana nimelala huko kwako.
Mpigie bwana mwingine huyu. Ah, izee, mi wana ndo ananifunga. Yaani tatizo ndo hilo. Mwangu bana, mimi wana washikaji wananifunga. Au sasa hizi ndo ananitumia message ya cheki. Eti mwanangu kwani kimenuka? Eti kwani mwanangu kwani Ingekuwa ya kwangu hapo sawa.
Jesus, nisaidie.
Maana
Nisaidie.
acha ujinga wewe. Ah. Lama bwana, mimi nilijua tu hamna mwana ambaye anaweza akubali. Lakini mimi yote kwa yote naweza nikasema nimefurahi. Gavoo Media wako vizuri sana, tumefurahi kufika hapa. Yote kwa yote mimi naweza nikasema nimefurahi kufika Gavoo Media. Ni mara yangu ya kwanza. Nimefurahi namna ya uandaji wao walivyoandaa. Of course ni kitu kizuri kwa sababu pia ni maswali ya kuchangamsha changamsha, naulizana maswali hapa na pale. Hivyo kwa hiyo nimefurahi sana na pia hata watazamaji wetu na I hope kwamba mtakuwa mmeenjoy sana kwa kitu ambacho kwa kinaendelea, maswali kama hayo ya hasa aliyokuwa analenga sana mahusiano. Ni kitu kizuri sana lakini pia tunajifunza pia. Umeona? Naona kama hapa mchizi wangu mimi amenikataa, maana kama ni mkeka ameshanichania. Kama sasa sio vitu vyangu. Nadhani tumeshamaliza, ila kwa majina yangu kama nilivyojitambulisha hapo awali naitwa Piliton Comedian, ni mchekeshaji by the way. Nilijikita kwenye comedy na mama watu naye imebidi tu ajikite kwa sababu ukipenda boga inabidi upende na ua lake. Kwa hiyo imebidi naye awe mchekeshaji kama mimi. Tunapatikana kwenye mitandao mingi ambayo tunatengeneza content zetu. TikTok natumia Piliton Comedian, FB hivyo hivyo pia, Instagram natumia Baba Atu Piliton hivyo hivyo. Yaani nadhani ukisearch tu Piliton unakuwa umenipata. Tunatengeneza sasa pia maudhui kama haya ya couples. Kwa hiyo ukitaka kucheka zaidi unaweza ukatufuatilia. Natumia jina la Baba Atu TikTok and Instagram. Ukisearch hivyo I hope utafurahi pia. Kwa leo tulikuwa tuko Gavoo Media. Nadhani ni moja kati ya media inayofanya vizuri sana kwa kipindi cha hivi karibuni. Imekuwa ikifanya vizuri hasa kwa vipindi tofauti tofauti. Na sio vipindi vya hivi tu, kuna vipindi vingine. Kwa hiyo nahisi ukifuatilia zaidi Gavoo Media unaweza ukaenjoy sana. Asanteni sana, tunashukuru na tumefurahi kuwa na nyinyi leo katika hichi kipindi. Mungu awabariki sana.
Gavoo Media, pamojahatuakwahatua.